So guys, acha tuseme kwamba siku zote chizi huchekesha kama hajatokea kwenu. Hivyo ndio unaweza kusema kwa kisa ambacho kinampata huyu jamaa anajiita Tundu Lissu, ambaye ndio kiongozi wa upinzani ndani ya nchi ya Tanzania, ambaye yuko ndani sasa kwa takriban miezi 6 kama sikosei, ambapo ameshikwa na lile kosa la uhaini, ikimaanisha kwamba ni mtu ambaye alikuwa akikisiwa ya kwamba yeye ndio huenda akaleta vurugu nchini Tanzania, na hivyo basi akawekwa kizimbani ndani na kukatazwa hata kugombania ule urais pale nchini, ambapo yeye ndo alikuwa ni kiongozi mkuu wa upinzani ambaye alikuwa anatarajiwa ya kwamba ndio atampa mashindano makubwa sana Rais Samia Suluhu Hassan ambaye yuko madarakani kwa sasa. Lakini kile kitu ambacho anafanyiwa Tundu Lissu, alafu nikiona asilimia ya Watanzania hapa wakifurahia yale mateso ambayo anapitia Tundu Lissu na bado vile vile wakifurahia kufungwa kwa Tundu Lissu na kusema kwamba ni heri na ni bora aendelee kukaa gerezani, ni kitu ambacho kinanishtua na kunishangaza nikiona kwamba tumefika karne ya kwamba sasa baadhi ya wananchi wengine, nitasema, sitaki kuwatukana na kusema ni wapumbavu, lakini nitasema kwamba hawataki kufikiria na hawataki kuona umuhimu wa upinzani kuwa ndani ya nchi ambayo ina demokrasia, niseme kwa ufupi. Ambapo nchi ya Tanzania kama tunavyojua ni nchi ambayo inaongozwa ama ni nchi ambayo inaelekezwa na vyama vingi na ni wana uhuru ama kuna uhuru wa vyama vingi, ambapo vyama vimeweza kutungwa tofauti tofauti ili viweze kugombania uongozi ili vipate uongozi. Na vile vile pia haimaanisha kwamba vyama vyote vitapata uongozi kwa wakati mmoja. Yote 9 10, lazima kutafikia wakati ya kwamba chama kimoja tu peke yake ndio kitakuwa kinaongoza nchini pale. Lakini sasa endapo kuna vyama vingine ambavyo havikupata huu uongozi, wakinaangaliwa kile chama ambacho kilikuwa na wafuasi wengi ambao walizidiwa tu kwa uchache ama walizidiwa kidogo tu na kile chama ambacho kiko kwenye uongozi kwa wakati ule, ambacho ndio chama ambacho tunakiita chama cha upinzani kikuu ama chama kikuu cha upinzani. Na kwa sasa ibainike tu wazi kwamba chama kikuu cha upinzani ni chama cha Chadema. Lakini sasa ambao hao ndo wanatarajiwa kuwe na ofisi yao ambayo itakuwa specialized ili mradi waweze kutizama na kuangalia vile ambavyo serikali inafanya, chama cha maendeleo kinavyoendelesha nchi. Endapo watakuwa wamekosea ama wateteremka mahali popote pale, chama cha upinzani kina jukumu sasa ambapo kinakuja kati na kuanza kutizama, je, wamefanya vipi na vipi na wapi na wapi wameenda sahihi na wapi na wapi wameenda makosa. Obviously ambavyo tunajua vyama vingi vya upinzani huwa havisifii yale mazuri ambayo serikali wamefanya, lakini wanakashifu yale machache ambayo serikali imekosea kwa wakati wowote ule ambao utakuwa iko madarakani. Of which ni vizuri endapo kutakuwa na hicho chama, kwa sababu serikali itakuwa ina uoga wa kufanya upumbavu, kwa sababu wanajua wazi kabisa kuna chama cha upinzani ama kuna mkuu wa upinzani akiona hichi na hichi na hichi tunafanyia wananchi, atalalamika na kupaza sauti na kujanjarusha wananchi. Hivyo basi acheni tufanye kitu ambacho kiko sahihi, na hiyo ndio kazi kubwa ya upinzani. Lakini kwa sasa tukubalini tuseme ya kwamba Tanzania hakuna chama cha upinzani ama Tanzania hakuna upinzani wowote kwa sasa, na wale wananchi ambao walikuwa wamejitoa kimasomaso kwa minajili ya kusaidia nchi yao kwa sasa wamekashifiwa na kutishiwa na kuonekana kama hao ni wahalifu wakubwa sana ndani ya Tanzania, ambapo hata wengi wao hizi video ambazo tunafanya kama hapo kwa KG Chipande wanafurahia sana wakiziona zimefanyika, lakini wanaogopa hata kucomment chochote, kisa na maana wanaogopa wakisema nikicomment hapa nitatafutwa, nitekwe, niuliwe, familia yangu itateseka, itaumia, itakuwa na majonzi na hakuna mtu yote ambaye atakuja saidia. Lakini utapata wale ambao ndio wanampendelea Samia Suluhu Hassan watakuja hapa na kukashifu na kutukana na kusema kwamba huna adabu, huna akili, unapenda kuingilia hivi na hivi. They'll be everywhere, kwa sababu wanajua kabisa hawatofanyiwa lolote endapo watakuwa upande wa serikali. Ambapo mimi hiyo ndio shida yangu kubwa ambayo naambia ndugu zangu ni tuanze kuangalia, si masuala ya kwamba tunampenda Samia, si masuala ya kwamba tunamchukia Tundu Lissu, ni masuala ya kuangalia haki iko wapi. Mzee wa watu ametoka mpaka sasa analalamika, anasema kwamba hajapewa chakula. Juzi last time alikuja akalalamika kwamba hajapewa nafasi mahali ambapo yeye kama mtu mzima anaweza kuwa privacy ya mahali pa kulala, mahali pa kwenda kujisaidia.
Hapewi hiyo nafasi ya kuenda hata kugeuza nguo, yasema kwamba amewekewa kamera hivi. Hata kama ni ile roho ya chuki, there's some point unaangalia hivi unaona kwamba huyu mzee kuna haki ananyimwa, na kama basi kuna kosa kubwa alilolifanya ambalo koti imeona na ikabaini ya kwamba Tundu Lissu kuna kosa A B C D amefanya, afunguliwe mashtaki, awekwe ndani, awekwe gerezani, ahudumie kile kifungo chake ambacho atakuwa amewekwa pale. Kama ni kinyongo itimizwe ili iwe haki ya koti ya Tanzania ama mahakama ya Tanzania. Lakini kumchukua, kumweka ndani, kumregesha, kumweka ndani, kumregesha, inazidisha ile tension ndani ya nchi, na nchi haiwezi ikatoka kwenye lile janga ambalo lilikuwa nayo. Kama tunavyojua Tanzania hapa tulikuwa na janga kubwa sana la vurugu during uchaguzi na baada ya uchaguzi. Ni kitu gani ambacho kitafanya mpaka vurugu hili ama vyote hivi viweze kuisha? Ni baada ya kwamba huyu jamaa baina, yani hatima yake imejulikana, aidha ni kufungwa ama ni kuachiliwa. Na kama ni kuachiliwa, aachiliwe na masharti ya kwamba unaachiliwa, lakini huu sio wakati mwafaka ya kuweka mikutano, ya kuamrisha watu, ya kuambia watu hivi na hivi. Yani ibainishwe kwamba huu sio wakati wa upigaji kampeni. So anapaswa atulie, hapaswi kuzunguka mtaani na kuanza kushurutisha watu tufanye hivi na hivi na hivi, vitu kama hivyo, of which definitely 100% niko na hakika aachiliwe. Kama leo Tundu Lissu hatakuwa nchini Tanzania, atahama, ataenda nchi ya Ubelgiji huko, ataenda nchi ya Kenya, ataenda nchi ya uzunguni kokote kule, lakini hatakuwa Tanzania. That one I can assure you. So tuweze kuangalia hapa Watanzania wanasema nini baada ya yote haya ambayo Tundu Lissu alijitokeza hapo jana mahakamani, ambapo alikuja na kusema kwamba yeye hajakula, na hivyo basi wafuasi wake wengi ambao walikuwa wameenda kusikiliza kesi pale mahakamani wakawa na ule huzuni na huruma kumhurumia, mpaka wengine wakatoa machozi, wengine wakaanguka pale kwa mshtuko na mshangao, na mwisho wa siku wengine tunasema kwamba it is what it is. So kama tunasema kwamba Tundu Lissu hana wafuasi Tanzania, tunajidanganya. Tundu Lissu ako na wafuasi wengi sana ndani ya Tanzania hapa. Sema tu wengi wanajificha kwa kuogopa serikali, kwa sababu wameuziwa uoga na wanajua wazi kabisa nikifanya mwa na nguvu nilizonazo hazinitoshi wala sina kiongozi yote ambaye anisaidia, basi mimi ni mtu wa kukamatwa na kuwekwa ndani ama hata kuuliwa na serikali. So tuweze kuona wamesema nini Tanzania hapa. Amekuja huyo akasema kwamba yani ukimwangalia Tundu Lissu kama mwenda wazimu vile. Yes, it's true. Kiukweli kabisa, mbona sio mwenda wazimu, mbona sikae mwenda wazimu wakati amewekwa gerezani ama amewekwa rumande kwa miaka yote, kwa siku zote hizo na hajapata haki yoyote? Automatically hata wewe ukimcheki utakuwa na ile tendency ya kuona kama ni chizi. Yes.
John Heche amekuwa mbunge wa chama chetu, ameshinda uchaguzi wa ubunge. John Heche amekuwa mwenyekiti wa Bavicha. John Heche amekuwa mjumbe wa kamati kuu. Sasa mimi nizungumze ya ujumbe wa kamati kuu ambako nimefanya naye na bungeni ambako nimefanya kazi naye kwa karibu.